Karibu Tuzo Online.
Huwezi kuamini kama ndani ya miaka 10 tu tangu mwaka 2011 mpaka mwaka 2021 mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba umekula vichwa vya wachezaji wengi kutokana na presha kubwa na kasi ya hali ya juu sana, kiasi ambacho hata wachezaji wenye majina makubwa wameshindwa kuhimili mikiki hiyo. Presha na kasi kubwa katika mechi hiyo ni vitu vinavyowafanya wachezaji wa klabu hizo kushindwa kudumisha nidhamu ya mchezo kwa dakika 90, na matokeo yake wamekuwa wakipata kadi nyekundu, ingawa wakati mwingine lawama zimekuwa zikitupwa kwa waamuzi. Ngoja nikupe orodha ya wachezaji 7 waliokumbana na kadi nyekundu katika kipindi hiki cha miaka 10 ya dabi ya Kariakoo. Awali ya yote ni kukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Wa kwanza ni Haruna Niyonzima. Ni kiungo mwenye ubunifu mkubwa aliyepata mafanikio makubwa akiwa na Yanga kwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu bara mara 3 mfululizo, lakini kwa sasa amerejea nyumbani kwao Rwanda, anaitumikia AS Kigali. Machi 8 mwaka 2015 alikuwa miongoni mwa wachezaji waliopata kadi nyekundu kwenye mchezo dhidi ya Simba. Alionyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja dakika 74 baada ya kuupiga mpira wavuni, wakati mwamuzi wa mchezo huo akiwa tayari amepuliza kipenga kuashiria offside. Mchezo huo uliisha kwa Yanga kupoteza bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Emmanuel Okwi ambaye misimu mitatu iliyopita alikuwa akiitumikia Simba. Mchezaji wa pili ni Mbuyu Twite, ni Mnyarwanda aliyepata mafanikio makubwa akiwa Yanga. Itakumbukwa Septemba 27, 2015 katika mchezo dhidi ya Simba na walishinda mabao 2-0. Alishindwa kumaliza mchezo huo baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu. Alionyeshwa kadi ya pili ya njano na kutolewa kwa kadi nyekundu na mwamuzi wa mchezo huo Israel Nkongo dakika za nyongeza baada ya kuchelewesha muda kwa makusudi wakati alipokwenda kurusha mpira kipindi timu yake ikiwa mbele kwa mabao 2-0. Namba 3 ni Abdi Banda. Kwa sasa amesajiliwa Mtibwa Sugar. Alipoondoka Simba alienda kukipiga Afrika Kusini, ingawa anakumbukwa kwa tukio lake la kutolewa kwa kadi nyekundu kipindi cha kwanza cha mchezo uliopigwa Februari 20 mwaka 2016. Alionyeshwa kadi ya kwanza ya njano dakika 21 baada ya kumchezea rafu mshambuliaji wa Yanga Donald Ngoma wakati Yanga walipofanya shambulizi la kushtukiza. Mnamo dakika 25 Yanga walifanya shambulizi lingine la kushtukiza na Banda alimchezea tena rafu Ngoma ambaye alikuwa akielekea langoni mwa Simba. Mwamuzi wa mchezo huo Jonisia Rukia alimuonyesha Banda kadi ya pili ya njano na kumpa kadi nyekundu. Kwenye mchezo huo Simba ilipoteza mabao 2-0. Jonas Mkude ni mchezaji mwingine. Mkude ni mchezaji tegemezi wa Simba, ingawa kwa sasa anatajwa kuwa kwenye ushindani wa namba na wachezaji wengine wawili wa kigeni ambao ni Tadeo Lwanga na Sadio Kanute. Wanacheza nafasi ya kiungo mkabaji wa wachezaji hao. Mkude miongoni mwa wachezaji wanaoingia kwenye orodha ya wachezaji waliotolewa nje ya uwanja kwa kadi nyekundu katika mchezo wa watani wa jadi. Alionyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja dakika 26 ya kipindi cha kwanza baada ya kumsukuma mwamuzi mpaka akaanguka chini. Kiungo huyo wa Simba alifanya kitendo hicho baada ya mwamuzi wa mchezo huo kulikubali bao lililofungwa na mshambuliaji wa Yanga Amis Tambwe ambaye alifunga kutokana na kucontrol mpira kwa kutumia mkono wake wa kulia. Licha ya Simba kuwa pungufu, mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Mchezaji mwingine ni Besala Bokungu, Mkongomani aliyesajiliwa Simba kwa ajili ya kuziba pengo la Shomari Kapombe. Alikuwa ni beki wa kulia mwenye matumizi mazuri ya akili, lakini alijikuta akiingia kwenye orodha ya wachezaji waliopata kadi nyekundu kwenye mechi ya watani wa jadi, mechi ambayo ilipigwa Februari 25 mwaka 2017. Alionyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja ambapo ilikuwa ni dakika 55 baada ya kumchezea rafu aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga Obrey Chirwa ambaye alikuwa amebakiza mita zisizopungua 2 kuingia eneo la 18 la Simba. Hata hivyo, licha ya Simba kumpoteza Bokungu, lakini waliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mchezaji mwingine ni Hassan Kesi. Kabla ya kutimkia Nkana FC ya Zambia, Kesi alikuwa ni mchezaji aliyehamia Yanga akitokea Simba. Lakini akiwa Yanga alijikuta akiwa miongoni mwa wachezaji waliopata kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Simba. Aprili 24 mwaka 2018 alionyeshwa kadi mbili za njano na kupewa kadi nyekundu dakika 49, na hii ni baada ya kumchezea rafu mbaya beki wa kushoto wa Simba Asante Kwasi. Katika mchezo huo Yanga ilipoteza bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na beki wakati wa Simba Erasto Nyoni. Mwingine ni Mukoko Tonombe. Mukoko ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa tegemezi ndani ya Yanga, lakini ameingia katika orodha ya wachezaji ambao walishindwa kumaliza dakika 90 za mchezo wa mechi ya watani wa jadi, na hii ni kutokana na utovu wa nidhamu alioonyesha katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Katika mchezo huo ambao ulipigwa uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, alionyeshwa kadi hiyo dakika 46 baada ya kumpiga kiwiko mshambuliaji wa Simba John Bocco Adebayo dakika 43 ya kipindi cha kwanza. Mchezo huo wa fainali ulimalizika kwa Yanga kupoteza bao 1-0. Kadi nyekundu aliyoipata Mukoko katika mchezo huo ilimfanya kiungo huyo aukose mchezo wa ngao ya jamii. Mchezaji mwingine ni Tadeo Lwanga. Huyu amepata kadi nyekundu katika mchezo wa watani wa jadi wa ngao ya hisani, mchezo ambao Yanga waliweza kuifunga Simba bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Fiston Mayele dakika 12 ya mchezo. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia mchezaji gani ambaye sikumtaja hapa, lakini anaingia katika orodha ya wachezaji ambao wanaweza kuwepo kwenye orodha ya wachezaji waliopata kadi nyekundu katika mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Lakini pia usisahau kutuambia, kwa sababu Ligi Kuu Tanzania Bara ndo hiyo inaanza tena. Unaweza kutuambia au kubashiri timu gani unadhani inaweza kuwa mabingwa wa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare.